The Deputy President.
Katika hafla ya kuapishwa iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi, waliandamana na familia zao.
I, Kithure Kindiki.
Mawaziri 19 walioidhinishwa na Bunge la Taifa wameanza kuhudumu rasmi baada ya kula kiapo cha utumishi.
At the beginning of a new chapter of our country's governance and development.
Mawaziri hao sasa wanaanza jukumu lao mara moja katika wizara mbalimbali.
And from this day, focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties.
Mawaziri wameelezewa wazi majukumu yao. Kibarua cha kwanza cha mawaziri ni uwajibikaji na kupambana na ufisadi, kubuni mikakati kama vile kutoza faini maafisa wa umma waliohusika na ufisadi, ukaguzi wa utajiri wa afisa wa serikali, kubadilisha sheria ili kesi za ufisadi zitatuliwe ndani ya miezi 6.
We believe that our war on corruption will be significantly boosted by measures to make it easier and safer for citizens and whistleblowers to come forward and report corruption and economic crimes.
Ili kuwe na uwazi katika shughuli za serikali, Wakenya wameahidiwa haya.
We shall initiate a framework to make VAT refund process open, transparent, and accountable, because the immense savings out of this expenditure of public funds will finance investment in productive and transformative economic projects.
Rais Ruto pia ameahidi kuwaunga mkono mawaziri wapya na kuwataka wafanikishe majukumu yao, kwani kufeli si chaguo.
That my support for you ends if it conflicts with my accountability to the people of Kenya. Let us therefore work together.
Hatua ya kuwateua mawaziri wanne kutoka upinzani imeakisiwa kuwa ni sura mpya ya taifa.
With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition.
Huku hafla ya kula kiapo ikikamilika, mawaziri 19 wana kibarua cha kurejesha uaminifu wa Wakenya kwa serikali ya Rais William Ruto, huku maandamano yakichacha. Mariam Jahid kutoka Ikulu ya Nairobi.